Godbless Lema anasema, Wenje sikiliza, jana nilichelewa kulala, hivyo nimechelewa kuamka. Nimekuta missed call na message nyingi sana kutoka kwa rafiki na ndugu zangu, wanauliza kaka, bado huyo mtu ni rafiki yako? Nikawauliza kwa nini, wakasema alikuwa kwenye presi yake leo, kila akiongea anasema Lema rafiki yangu, tumeshtuka sana. Nikawaambia aache ujinga huyu, nitamtafuta nimuonye. Ikabidi niwaambie yaliyonikuta juzi Breakpoint. Nilikuwa na rafiki yangu anafanana na Wenje, nikawa naona naangaliwa vibaya. Mmoja wa rafiki namjua akanitumia meseji, jitenge na huyo boya kaka Lema, kwani anakuharibia heshima. Wenje leo tena unajaribu kuniharibia heshima yangu, please please, acha kwa sasa, mimi sio rafiki yako. Zikiwa zimesalia siku chache kuelekea katika uchaguzi mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo wanachama wa Chadema wanaenda kupata nafasi ya kuchagua viongozi wao kitaifa. Nafasi mbili zinazogombaniwa zimekuwa na changamoto kubwa na kuibua mijadala mizito ndani na nje ya chama hicho. Nafasi ya mwenyekiti taifa, lakini pia nafasi ya makamu mwenyekiti Tanzania bara. Sasa siku ya leo Januari 16 mwaka 2025, mgombea umakamu mwenyekiti bara Mheshimiwa Ezekiel Wenje ametoka hadharani na kutoa tuhuma nzito dhidi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, John Heche na Godbless Lema. Wenje anasema, ni kweli mimi nilikuwa timu Lissu, na kwa nini nilitoka? Mimi nilikimbia nchi na hata Godbless Lema mwenyekiti wa Chadema kanda kaskazini wakati huo alikimbia nchi. Vile vile Tundu Antipas Lissu. Uzoefu wa kukimbia nchi sio mdogo, kwamba unakwenda nchi ambayo hujui hata mila na desturi zao. Sasa tukiwa huko mambo yakawa mengi, mpaka mwenyekiti Freeman Mbowe akakamatwa akiwa gerezani. Mwenyekiti akiwa gerezani, marafiki zangu hawa wakashauriana waanzishe kitu kinachoitwa Join the Chain, na mwenyekiti aliyeasisi hilo vuguvugu ni rafiki yangu Godbless Lema. Join the Chain lengo lake lilikuwa ni kuwa ikusanye fedha, iitishe baraza kuu na mwisho wake mkutano mkuu. Lengo kubwa kutokana na vikao tulivyofanya, kwa sababu waliamini kabisa kwamba Freeman Mbowe ana kesi ya ugaidi, waliamini kabisa hawezi akatoka gerezani. Kwa hiyo ikaitishwa Join the Chain. Fedha zote za vuguvugu hilo muulizeni Godbless Lema ziko wapi? Ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya Join the Chain. Walikuwa wanaamini hawezi kutoka ili waende wakafanye mapinduzi kwenye chama. Tundu Lissu awe mwenyekiti wa chama. Peter Msigwa sasa hivi ni mwanachama wa CCM, awe makamu mwenyekiti wa chama. Niliposhirikishwa kwenye mambo kama hayo, mimi nilikataa uasi, na hiki ndicho chanzo cha ugomvi mkubwa kati yangu na marafiki zangu. Nikajiondoa kwenye mchakato wote huu wa Join the Chain. Aliyaongea haya Mheshimiwa Ezekiel Wenje. Sasa maneno haya yameibua mjadala mkubwa sana, ambapo viongozi mbalimbali wamejitokeza na kumjibu Wenje. Mgombea mwenza wa makamu mwenyekiti Mheshimiwa John Heche amejitokeza na kuandika ujumbe mzito sana. Anasema akaunti za chama zinasimamiwa na katibu mkuu na sekretarieti ya chama. Kuna vitu ukisema unaonekana wewe aidha huna akili au hujui unachokisema. Mwakilishi kwenye timu ya katiba kutoka Chadema sio Profesa Abdalla Safari, ni marehemu Profesa Baregu. Hata hivyo, wakati ule nakumbuka mwanzoni kabisa chama akikuafiki Baregu kushiriki, tutashinda uchaguzi, tutaongoza chama kwa uwazi na tutashirikisha kwenye mwelekeo sahihi. John Pambalu na mwenyewe ameandika ujumbe wake, anasema nimesikiliza spichi ya kaka Wenje mwanzo mpaka mwisho. Ninaweza kusema mambo mawili. Wenje wa 2010 mpaka 2020 sio Wenje wa sasa. Unahitaji kuwa na tatizo la afya ya akili kuamini kuwa huyu Wenje wa sasa bado ni mpinzani wa kweli.
Peter Msigwa hajakaa kimya na yeye anasema katika maisha yangu ya kufahamiana mpaka tukawa marafiki, sikuwahi kujua kuwa wewe Wenje ni muongo kiasi hichi. Wakati wa Join the Chain, Lema, Wenje na Lissu walikuwa nje ya nchi, Mbowe alikuwa gerezani, tulibaki mimi na John Heche. Tulihamasisha kukusanya fedha kwa ajili ya Baraza Kuu kwa kuwa msajili alitishia kukifuta chama, wala sio kufanya mapinduzi. Kwa kuwa umetaja jina langu, nitatoka na ushahidi mzito kuhusu wewe ili Watanzania wajue ulivyo mjinga. Siko kwenye chama chenu, lakini nitaweka mambo sawa kuwasaidia watu wakujue.